Kwa majina naitwa David Malisa, ni mkurugenzi masoko na maudhui kutoka StarTimes Tanzania.
Nice. StarTimes imekuwa ikifanya kazi nyingi kwa ajili ya kuishika jamii kama Bingwa, lakini pia kuna ile Hello Mr. Right na vipindi vingine. Nini sababu, nini goal? StarTimes wanataka kuachieve nini mpaka wanashika kitaa kwa namna hiyo?
Ukiangalia mimi kila siku nasema sisi ni mabingwa local reality show.
Okay.
Yes, tukianzia huko nyuma kuna BSS ilikuwepo na ipo, lakini vile vile kuna hii Bingwa, kuna Hello Mr. Right. Vipo vipindi vingi sana ambavyo tumejaribu kuvifanya kwa ajili ya kuwagusa wateja wetu kwa sababu tumekuja kitofauti. Sisi tunataka tuwe based on that kwamba tuwe mabingwa local reality show. Na tunatengeneza, naweza kusema ajira vile vile. Kwa sababu ukiangalia kupitia Bingwa, hii ni ajira.
Okay.
Yes. Kwa sababu kila mshiriki anayeingia kwenye Parimatch Bingwa Season 3 anaondoka na kitita cha fedha nje ya ile main prize, grand prize ambayo itakuwepo ambayo ni milioni 35. Kwa hiyo yule anayeshiriki tu, either umekaa siku moja, siku mbili, umeingia ndani ya jumba la mabingwa, umetoka baada ya wiki, unaondoka na hela.
Yaani
Unapigiwa hesabu siku ulizokaa, activity ambazo zinaenda kufanyika mule ndani, kutakuwa na activity tofauti tofauti, challenge tofauti tofauti. Kila unavyo perform vizuri, unavyopata marks kubwa zaidi, unajiongezea kile kitita. Lakini ile umekaa tu, umeshiriki, hujashiriki, lakini uko ndani ya ile jumba, pia kuna kitita unaondoka nacho.
Sawa sawa.
Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.